Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Basi kwa neema ya Mungu tumepata kibali tena nyumbani mwake kufika kwa ajili ya ibada, na leo ikiwa ni sikukuu ya kuadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu tunapoenda kuingia kwenye neno lake. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa wakati huu tena ambapo watoto wako umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi, na kila mmoja aliyefika hapa Bwana amefika katika namna ambavyo wewe umewezesha kuweza kufika. Maana yake una ujumbe na mahususi kabisa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ambaye amefika mahali hapa, na mimi niliyesimama mbele zako Bwana ukanitumia kama chombo yale maneno yako, ewe Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu na kiongozi, ukatufundishe na kutueleza yale yote ambayo unataka kuzungumza nasi mchana wa leo. Jehova Jireh, Jehova Shama, tunakualika sasa ukaweze kuwa pamoja nasi mahali hapa katika Kristo Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Pasaka safi, Pasaka njema, pilau linapatikana na kuku wanapatikana na nguo mpya zimevaliwa na nywele nzuri zimesukwa na mialiko mmetoa. Mbona sijapata mwaliko jamani, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ni siku ya pili katika mfululizo wetu wa habari au fundisho linalohusu habari ya sikukuu ya Pasaka. Tulianza jana na leo tunahitimisha. Japo ni somo kubwa na pana, lakini tumejaribu kuweza kulifinya ili kusudi kwa siku mbili tuweze angalau kupata mambo ya msingi ambayo yatatusaidia kuweza kujua nini maana ya Pasaka, Pasaka imetoka wapi na iko wapi na maana yake ni nini na inakuwaje katika maisha yetu ya Kikristo leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ufupi tu, kwa jana tulizungumza kwa habari ya Pasaka kihistoria, mahali ambapo imetoka, na tukaona ya kwamba hii Pasaka kuna mahali ambapo imetoka na hatimaye mpaka leo ambapo tunazidi kusherehekea kuadhimisha mwaka kwa mwaka kwa kitu hiki kinachoitwa Pasaka. Na kichwa kikuu cha somo letu kuanzia jana mpaka leo, japo kina vipengele kadhaa hapo ndani, kichwa kikuu kinasema Pasaka ya Kiyahudi dhidi ya Pasaka ya Kanisa. Pasaka ya Kiyahudi dhidi ya Pasaka ya Kanisa. Pasaka ya Kiyahudi dhidi ya Pasaka ya Kanisa. Maana yake hapo kuna Pasaka za namna mbili tofauti. Kuna Pasaka ya Kiyahudi na kuna Pasaka ya Kanisa. Na kwa jana tulizungumza kwa kirefu zaidi na tukachimba kwa habari ya Pasaka ya Kiyahudi, ambako Pasaka ya Kanisa imerifaa au imenukuu kutokea huko, na tukapata kumbe Pasaka kuna mahali ambako ilitoka, na tukaona maana ya Pasaka kwamba ni Passover kwa lugha ya Kiingereza, ambayo ni neno Pasaka kwa Kiswahili wamelitohoa kutoka kwenye lugha zingine, na kwenye lugha ya Kiebrania tuliona ambapo linavyoandikwa linakaribiana kabisa na neno Pasaka la Kiswahili, na linaandikwa Pesach, Pesach, neno la Kiebrania, ambapo lugha ya Kiswahili imetohoa na kupata neno Pasaka. Na tukaona kwa lugha sasa ya Kiingereza neno Pasaka maanake ni Passover, maanake ni kupita juu ya. Na huku kupita juu tuliona ya kwamba ilikuwa ni habari ya Mungu kupita juu ya nyumba za wana wa Waisraeli ambao wametimiza maelekezo yale waliopewa katika mapigo yale 10 ambayo Mungu aliyatoa kwa taifa la Misri baada ya Farao kuweka moyo wake mgumu kuwazuilia wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa na hatimaye kwenda nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia kama nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaona ni maelekezo gani? Ni ya kupaka damu ya mwanakondoo kwenye miimo na kizingiti cha mlango kama alama ya kutekeleza kile ambacho Mungu ameagiza, na yule muuaji Bwana kwa namna ya malaika atakapopita katika zile nyumba, anapoona ile ishara ya damu, anapita juu ya zile nyumba za Waisraeli na kutozuru kama ambavyo anataka. Na mzaliwa wa kwanza wa kila mwanadamu na kila mnyama alikufa kama pigo la Mungu ambalo lilimfanya Farao kuweza kuwaruhusu wana wa Israeli kutoka katika nchi yake ambayo ni ya utumwa na hatimaye kwenda ambako ni nchi ya ahadi ambayo Mungu amewahidia ya Kanaani, ni kwa namna ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaona ni jinsi gani ilifanyika na tuliangalia kwa namna ya mfano hapo. Kwa hiyo kama ulikosa siku ya jana, pita YouTube utaona mambo yalivyokuwa jana vizuri kabisa kwa vitendo hapa, na kuna namna na maelekezo ambayo yalielekezwa jinsi ya kumla yule mwana-kondoo na kujifunga, kuvaa nini na nini na vitu vingi ambavyo ukitaka kuvijua, ingia YouTube, fuatilia ile sehemu ya kwanza. Kwa hiyo na hatimaye Farao aliwaruhusu na kuachilia, na wakaanza safari sasa ya kuelekea kule ambako Mungu amewakusudia kuweza kwenda kwenye nchi ya Kanaani ambayo ni ya maziwa na asali. Na akaweka agizo ya kwamba hili jambo ni kubwa na zito na lina maana kubwa sana kwenye maisha yao, na walifanya kama kumbukumbu kwenye vizazi vyao milele, kwa ajili ya kufahamisha kizazi kinachofuata kwamba kuna mahali walitoka na kitu gani kilifanyika, na wakiwauliza nini maana ya hii kitu, wawaambie ni wakati Bwana alitutoa kwenye nchi ya utumwa tulipokuwa tumeteseka kwa miaka mingi, na hatimaye leo tupo katika mahali ambapo Mungu alipakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi leo tunapoadhimisha Pasaka tunatakiwa tujue, watoto wetu wanapotuuliza nini maana ya hii Pasaka, tuwe na majibu ya kuweza kuambia hii Pasaka ni kitu gani. Watu wengi tumekuwa tukisherehekea Pasaka kwa namna ya kuiga au kufuata mkumbo, kwa sababu tu tumeona tumekuwa kwenye jamii kwamba kuna sikukuu, katika sikukuu mojawapo ni Pasaka, lakini kujua kwamba hii Pasaka ina maana gani na imebeba nini ndani yake hatufahamu. Lakini kwa sehemu kubwa tumebezi kwenye kula vitu vizuri vizuri, wali tunauchafua kidogo na viungo, halafu unakuwa mchafu, kuku, mbuzi na nini, yaani kuna mambo fulani mazuri, tunapendeza, tunavaa nguo mpya, si ndio? Na kuna nguo za sikukuu, especially kwa watoto, wale kuna nguo za sikukuu. Lakini hata akina mama wanapendeza na jilemba, nywele nzuri kama unavyoona hapa, wamependeza, wametumia gharama kubwa, nakshi nyingi, safi kabisa. Kwa sababu ni nini? Ni sikukuu ya Pasaka. Lakini kuna kitu kinapelea pale, kujua nini maana ya hii Pasaka, tunashindwa kuitendea haki kama ambavyo Mungu anavyotaka tuijue na ndani yake tuweze kuishi na kutembea kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tunataka tuone Pasaka ya kanisa. Pasaka ya kanisa ambayo pia Yesu alitoa agizo ya kuifanya kuwa kumbukizi, kama ambavyo Mungu alitoa maelekezo kwa wana wa Israeli kwamba hiyo Pasaka walifanya kuiadhimisha kama kumbukizi kwa ajili ya kukumbuka kile ambacho kimetokea kwa ajili ya vizazi na watoto wao. Na sisi kwenye kanisa sasa tunatakiwa tuijue nini maana ya Pasaka, ili kusudi hata watoto wetu wanapovaa nguo mpya na kula vyakula ambavyo hawajavizoea siku kama hii ya leo, wajue ina maana gani. Wasikomee tu kunywa soda na kuvaa nguo mpya na vitu vingine na kwenda kutembea mahali fulani fulani kule Tunapenda vitumbua, sijui kama na Wasukuma wengine, lakini Wasukuma nilikotoka tunapenda sana vitumbua. Jioni jioni ile, sijui kama siku hizi bado ipo, lakini miaka zamani, yani sikukuu ilikuwa yani ni sikukuu kweli. Mtoto lazima uvae nguo mpya, na hata kama sio mpya, ni ile ya sikukuu, unaivaa msimu kwa msimu, sikukuu mpaka sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika jioni mnatoka out, nenda kula mandazi, vitumbua, karanga, bila kusahau miwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakumbuka hizi habari, uongo kweli? Hey, kuna raha yake. Lakini kama tutafanya hayo na tukafurahia kwa namna ya mwili na tusifahamu nini maana ya hiki kitu, kuna kitu cha maana sana ambacho tunakuwa tumekipoteza. Sasa basi, kama ambavyo jana tulizungumza na kuelewa maana ya Pasaka ni Passover, kwa sababu imetoka kwenye kule kupassover kwa wale wa Israeli, lakini kwetu sasa kwenye kupassover ni kupi, ni kupi, ni kupi. Na ndipo hapo tunataka tuchimbe kwa hizi dakika kadhaa. Leo tunatoka mapema, najua kuna mialiko na nini. Kwa hiyo unapoenda kwenye mwaliko kwa jirani kwenda kula pilau aliyokualika, unajua unalila kwa maana ipi, sawa? Kama hajaokoka na umpelekee hii habari, sawa? Usije ukawa tu baba wa watu halafu habari njema za Pasaka usizipeleke. Na tukiangalia maandiko kwenye ile Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Msomaji wangu ninaomba apate maiki kama hana, ili kusudi tupate usikivu mzuri wa sauti.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hili somo utalielewa vizuri kama jana ulikuwepo, lakini hata kama ukuwepo, jitahidi kulifuatilia vizuri, utaelewa ni nini ambacho kinachozungumziwa hapa. Hapa tunaambiwa ya kwamba Kristo ndiye Pasaka. Kristo ndiye Pasaka. Kristo ndiye Pasaka. Lakini huyu Kristo Pasaka, kuna mahali ambako historia imeanzia. Huyu Pasaka kabla ya kuwa Kristo, kama tunavyosoma hapa kwa sasa, alikuwa ni mwanakondoo ambaye amenona mdogo mdogo wa mwaka mmoja, aidha wa mbuzi au wa kondoo, lakini aliitwa mwanakondoo kwa sababu alikuwa amebeba ile sifa ambayo anastahili kutolewa sadaka kwa kuchinjwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa Pasaka ya Kiyahudi, Pasaka aliyehusika au mnyama aliyehusika kuchinjwa au kutolewa kama Pasaka alikuwa ni mnyama, aidha mbuzi au kondoo. Lakini tunapokuja kwenye Pasaka ya kanisa, ni Kristo Yesu mwenyewe ndiye anayesimama kwenye hiyo nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo tunapokuja kuadhimisha habari hii ya Pasaka kwa namna ya kuteswa, kufa na kufufuka kwake yeye huyu Kristo Yesu. Kwa hiyo sasa tunapoenda kwenye habari ya Pasaka kwa namna ya kanisa, kwa namna ya kanisa tunaona yule mwanakondoo ambaye aliyestahili kuchinjwa kama kumbukizi au kufanyika kile Pasaka, maana ya Pasaka, anasimama Yesu Kristo mwenyewe ndiye Pasaka mahali hapo.
Amen.
Na tukisogea kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Injili ambacho kimeandikwa na Luka, ule mstari, ile sura 22 mstari wa kwanza, kuna habari hapo ambayo sasa tunaanza kuiona Pasaka kwenye Kwenye kitabu cha Agano Jipya. Naomba unielewe vizuri, kwenye kitabu cha Agano Jipya kwa muktadha wa mpangilio wa vitabu vilivyoandikwa kwenye Biblia, na tunaona Yesu anaanza kushiriki habari za Pasaka akiwa na miaka 12. Ukisoma maandiko kwenye vitabu vya Injili utaona Yesu akihusika kwenye kushiriki Pasaka akiwa na miaka 12, kwa sababu kwa mujibu wa desturi za Kiyahudi, mtu ambaye anayestahili kuweza kushiriki yale mambo ya kidhehebu au ya kidini ni kuanzia miaka 12, ndio sasa anatambulika kana kwamba ni mtu ambaye anaweza akastahili na kufiti hapo, na Yesu na yeye anaanza kushiriki hapo. Lakini hapa tukisoma kwenye ule mstari wa ile Luka 22 mstari wa kwanza, ni wakati ambapo Yesu anaelekea kuyatimiza yale majukumu ambayo alimleta duniani kuweza kuyafanya, kwa namna mojawapo kufanyika yeye kuwa Pasaka. Na ili kusudi maana ya kufanya replacement, yani kutwaliwa lile la zamani na kuwekwa lile jipya, ilitakiwa Yesu Kristo aje wakati wa Pasaka kulitimiza na kuliondoa lile Pasaka la zamani na kujiweka yeye kwenye nafasi ya hiyo Pasaka. Na ndio maana tunaona habari au tukio la Yesu kusulubiwa na kufa na kufufuka lilitokea wakati wa Pasaka, kwa sababu ndipo hapo alikuwa analifuta ile Pasaka ya zamani na kusimama Pasaka ya sasa ambayo ndiyo tunatembea nayo mpaka leo hii. 22 mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje?
Nitasoma.
Ndiyo.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunaona Yesu yupo kwenye wakati wa Pasaka, na ndipo hapa linakuja swala la yeye kutafuta kukamatwa, kuteswa na hatimaye kuuawa. Lakini ukisoma vizuri hapo kuna jambo la mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu tuliona siku ya jana hapa. Kwa hiyo kama ukuwepo, hebu jaribu kuifuatilia, maana sina namna ya kurudi tena kule kuitafuta. Kuna mikate isiyotiwa chachu ambayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu katika namna ya kuila ile Pasaka. Kuna mikate isiyotiwa chachu ilitakiwa kulika pale. Pia kulikuwa na mboga ambazo zina uchungu, kulikuwa na kujifunga, kulikuwa na fimbo ya kushika, kulikuwa na kuvaa viatu kwa ajili ya utayari wa safari. Kwa hiyo na hapa tunaona ni wakati wa Pasaka ambapo hii Pasaka ilitakiwa kuadhimishwa kwa namna ya kuchinja, lakini sambamba na hiyo ni mikate ambayo haikutiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya kanisa. Sawa, ninajua una hamu ya kwenda kukula lile pilau lako lile. Subiria muda sio mrefu tunaenda kulila lile pilau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtikise jirani, mtikise jirani wa kushoto na wa kulia, mwambie kaa mkao wa Pasaka. Kaa mkao wa Pasaka. Kaa mkao wa Pasaka. Sasa hapa tunaona ni wakati ambapo ni wakati wa Pasaka, wakati wa sikukuu isiyotiwa wakati wa kula mikate isiyotiwa chachu ambayo ni sikukuu ya Pasaka kama ambavyo tumeona mahali hapo. Lakini tukisogea mstari wa 7, tukisogea mstari wa 7 mpaka mstari wa 20 hapo tupate maelezo marefu ambayo yatatufahamisha vizuri kwa habari ya tukio ambalo lilikuwa likiendelea wakati huo wa Pasaka. Ni wakati ambapo Yesu anaenda kulifuta lile agano la Pasaka ya namna ile na kuweka Pasaka mpya kwa namna Bora. Na ni kwa jinsi gani basi? Ni kwa jinsi hii ambapo na hatimaye anaweza kutoa maelekezo ya kwamba tuifanye hii kama ambavyo imeagizwa kufanyika ile ya zamani. Tusome hiyo Mathayo sura, hiyo Luka sura ya 22 mstari wa 7 mpaka mstari wa 20. Maandiko yanasemaje hapa?
Nitasoma.
Amina.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingia katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nami kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mkagawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo tunapoona kuanza kwa kitu kinaitwa ushirika mtakatifu au ushirika wa meza ya Bwana, au kwa jinsi ambavyo unaweza ukauita. Ni kitu ambacho kilianzia mahali hapa. Ni wakati ambapo Yesu anaenda kuondoa ile Pasaka ya zamani ya Kiyahudi na kusimika Pasaka ya kanisa. Na anafanya hayo mambo au hilo jambo wakati ule wa Pasaka ya mwanzo na kusimika Pasaka ya kanisa ambayo ni Pasaka iliyo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo tumejifunza na kuona kwamba wakati wa Pasaka kulikuwa na mwana-kondoo aliyestahili kuchinjwa, lakini pia kulikuwa na mikate iliyotakiwa kuliwa, lakini sharti ile mikate ambayo haikutiwa chachu, ambayo haikutiwa chachu. Na hapa ndipo Yesu sasa anawaambia ya kwamba wakati huu ninaila Pasaka ya mwisho, na kwa namna ya Pasaka ya mwisho kuna kitu cha tofauti na kipya kilicho bora ambacho nataka niwafundishe na mtembee nacho. Na hiki tunakiona kuanzia mstari wa 19 na mstari wa 20 ya kwamba Yesu anatoa maelekezo haya wakati wa ule ushirika wa meza ya Bwana, ushirika mtakatifu mahali pale. Anatoa maelekezo haya, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana yake sasa anautoa mwili wake kwa namna ya ishara ya mkate ambao anawapatia na waumege kwa kushirikiana kama kumbukizi ya Yesu kwa kile ambacho kinaenda kutokea kwa namna ya kufuta ile Pasaka ya zamani na kujisimika yeye mwenyewe kama Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia mstari wa 20 maandiko yanasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano. Nisaidie hapo. Kikombe hiki ni agano Kikombe hiki ni agano Maana yake kama kuna kitu kipya Lazima kuna cha zamani kwanza.
Jipya. jipya.
Ili kusudi useme kuna kitu kipya, lazima kuwe na kitu cha zamani. Hakuna kipya kama hakuna cha zamani. Hakuna mrefu kama hakuna mfupi, si ndio? Kwa hiyo kama kuna kipya, maanake kulikuwa na kitu cha zamani. Na hiki kitu cha zamani ndicho kile ambacho Mungu alikitenda Misri na akawawekea kumbukumbu ya kwamba wakiazimishe kila mwaka. Na huu mwezi ambao walitakiwa kuadhimisha ni mwezi Nisani au mwezi Abibu, ambao kwa kalenda ya Kiyahudi unasomeka hivyo, lakini kwa kalenda ya Kirumi ambayo tunatumia sisi unaangukia kati ya mwezi Machi, kwa maana mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne hapo. Na ndio maana Pasaka huwa tunaadhimisha inaangukia mwishoni mwa mwezi wa tatu au mwanzoni mwa mwezi wa nne. Sasa hapa Yesu anawaambia ya kwamba mfanye hivi, kikombe hiki ni agano jipya. Maana yake sasa lile la zamani analiondoa na analisimika agano jipya ambalo yeye mwenyewe Kristo anafanyika kuwa Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Anafanya hivi kulifuta lile la zamani na kusimika jipya kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Na hapa mstari wa 19 anasema ya kwamba, hebu turudi mstari wa 19. Akatoa mkate, ehe, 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 ehe,
Akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Sawa. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ni agizo ambalo Yesu analitoa kwa namna ya kufanya hivyo kwa ukumbusho wake Yesu kwa kila ambalo anaenda kulifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukirudi kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 14, kwenye ile Pasaka ya Kiyahudi kuna maelekezo ambayo Mungu aliwapatia katika kumbukizi au kufanya kwa namna ambavyo itakuwa ni sehemu ya maisha yao kama kumbukumbu. Kutoka 12 mstari wa 14.
Tutasoma Kutoka 12:14.
Ndio?
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Ndio?
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Kwa amri ya milele. Maana yake hapa Mungu anatoa maelekezo ya kufanya sikukuu ya Pasaka mwaka kwa mwaka kwa amri au kwa siku zote ambazo hii jamii itatembea kwenye hilo agano. Na unapoambiwa milele, unapoiona hiyo milele haina maana kwamba basi mpaka mwisho wa dunia inavyofahamika huko. Ni mpaka mwisho wa hilo jambo, na mwisho wa hilo jambo ni kwenye huo mstari wa 19, Luka 22 mstari wa 19, ambapo Yesu sasa anaweka jambo jipya kama agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe hauna lazima ya kuchinja mwana-kondoo kama walivyochinja wakati wa agano la Kiyahudi. Wewe chinja mbuzi, chinja kondoo, sawa, chinja kuku, chinja bata, sawa. Kata tembele inachinjwa au inakatwa? Baya, chinja tembele, chinja mchicha, chinja maharage, yote kudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu cha Pasaka ambacho Yesu anakielekeza ni hiki cha Luka 22 mstari wa 19 na 20. Na ndipo hapo anaweka agano jipya kwa kulipesi lile la zamani kwa namna ya Pasaka ilivyokuwa ikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haina limiti ya kwamba ifanyike mwaka kwa mwaka.
Amen.
Lile la mwanzo walielekezwa wafanye hivyo mwaka Kwa mwaka ilikuwa ni tarehe 10 wanaandaa yule mwanakondoo, tarehe 14 wanamchinja, kuanzia tarehe 15 wanatakiwa wale mikate isiyotiwa chachu kwa muda wa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi tunapokuja kuzungumza kwa habari ya Pasaka, tunaangalia namna ya kumbukizi. Ni kwa hiyo Luka 22:19 na 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na hapa tunaposhiriki hii meza ya Bwana au ushirika mtakatifu, hakuna limiti ya kufanya mwaka kwa mwaka, kwa sababu hatujawekewa limiti ya kufanya mwaka mpaka mwaka kama ambavyo hao wenzetu waliwekewa. Badala yake sisi tunaweza tukafanya kwa kadri ambavyo tunaona ni vyema. Na nilitamani sana siku kama hii ya leo tufanye hilo jambo, lakini tu kutokana na mazingira ya vitendea kazi vikawa mbali na nini, watu wakaenda na nini hawakupata. Lakini wakati mwingine tutajiandaa vizuri mapema, ili kusudi wakati kama huu, kama ambavyo watu wa Agano la Kale walifanya kwa vitendo, na sisi tufanye kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwenye ushirika hapa ninaomba tubadilishe mtazamo. Ninaomba tubadilishe mtazamo. Ni kweli huwa tunapeana matangazo mbalimbali kwa ajili ya jambo linalokuja, pengine tuna usafi, sisi tuna nini, kuna kina mama Jumatano, Jumatatu tunakutana na vitu vingine. Ni kwa ajili ya kufahamu yale mambo yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tunapokuwa na ushirika tutatangaziana ya kwamba jamani, wiki ijayo tuna ushirika kwa ajili ya kujua mtakatifu siku zote. Yuko tayari kuambia siku inayokuja utaomba gani, kwa hiyo kajitakase kwa ajili twende tukajitengeneza tukajitengeneza tukajitengeneza, alafu tuje tushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe tayari wakati wowote kwa ajili ya jambo kama hilo, ambapo tutapata nafasi ya kushiriki. Sasa basi, kwenye huo mlolongo wa habari ya Yesu kutokea kwenye ushirika wa meza ya Bwana hapa, kuna habari ndefu kidogo ambayo ni tamu, inaenda mpaka anakamatwa, mpaka anasulubiwa, anazikwa, anafufuka. Sasa kutokana na muda hatutaenda huko. Chukua nafasi yako, soma kwa urefu hapo hizo injili zote, Mathayo, Luka, Marko na Yohana, pita hapo utasoma kwa wakati wako, lakini ninataka nikudokeze mambo machache kwenye hiyo habari, kama ambavyo ilivyo kwenye nchi yetu. Kuna kipindi fulani, nafikiri si siku za uhuru, kitu kama hicho, rais huwa anaachilia wafungwa kadhaa, si ndio? Ni siku ya uhuru au ni nini? Uhuru na nini?
Uhuru na muungano wa Zanzibar na
Okay. Kwa hiyo kama ilivyo hapa kwenye nchi yetu kwamba kuna wakati ambapo kiongozi wa nchi anaachilia wafungwa huru, na hivyo hivyo ilikuwa kwenye taifa hili la Kirumi au utawala wa Kirumi, ambapo wakati wa sherehe za Pasaka alikuwa akifunguliwa mtuhumiwa au mfungwa kwa ajili ya kuachiwa huru, na ulikuwa ni wakati huu wa Pasaka ambapo Yesu anakamatwa na yeye kama mtuhumiwa tayari kwa ajili ya kuhukumiwa. Sasa kwa kuwa kiukweli na kiuhalisia Yesu hakuwa na kosa la namna yoyote, na huyu Pilato alikuwa anatakiwa kumhukumu na akaona ndani yake hakuna dosari yoyote, na ndio hiyo ile kondoo wa Pasaka alistahili kuwa, na akaona basi atumie hii nafasi kuweza kumwachia kwa sheria ambayo inamruhusu kuweza kumwachia, lakini kwa jamii iliyokuwepo iligoma. Na iligomaje? Kwa namna ya Mathayo 27 mstari wa 15 mpaka 23 pale tunaona kuna mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa ni mfungwa mashuhuri, yaani mtuhumiwa mashuhuri, maana kama ni jambazi, ni jambazi sugu, na huyu alikuwa anaitwa Baraba. Baraba, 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 Baraba. Mathayo 27 mstari wa 15 mpaka 23, mahali pale ndiyo.
Soma Mathayo 27 mstari wa 15 mpaka wa 23, Biblia inasema: Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Na wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hao wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Yesu kwenye ile Luka 22 mstari wa 19 na 20, baada ya ule ushirika na walitoka wakaelekea kwenye bustani itwayo Gethsemane kama alivyoimba Mama Rose hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kwenda kule bustanini, ndipo Yesu alienda kuomba maombi mazito. Maombi mazito. Kati ya maombi mazito ambayo Yesu aliwahi kuyaomba ni pamoja na maombi ambayo aliomba baada ya ushirika wa meza ya Bwana. Na walipofika kule, akawaambia wanafunzi wake waombe pamoja naye, lakini yeye akajitenga mwendo wa mtupo wa jiwe, akaomba maombi mazito. Na yale maombi mazito, hoja yake ya msingi ilikuwa ni kwamba ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Lakini kwa kuwa mpango wa Mungu ulikuwa ni lazima asimame katika nafasi ya Pasaka, hapakuwa na option nyingine, bali aliruhusu malaika akashuka kuja kumtia nguvu katika ule wakati mzito ambao anauendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanafunzi walilala, wanafunzi walilala, lakini Yesu hakuruhusu usingizi kuweza kumsumbua au kumzuia kuweza kujiandaa kwa ajili ya ule mzigo mkubwa ambao anaenda kubeba kwa ajili ya ulimwengu ambao ni mimi pamoja na wewe. Na badala yake Roho Mtakatifu akaweza kumtia nguvu kwa ajili ya kumwezesha kusimama kwa ile kusudi ambalo ameitiwa kuweza kufanya. Na baada ya kupambazuka, ndipo hapo wanakuja askari kuja kumkamata na kumpeleka mahali ambapo sasa mchakato wa kuanza kumsulubu unaanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo una wajibu wa kuyabeba mwenyewe. Kuna mambo unatakiwa kuyabeba mwenyewe. Usitegemee wana maombi wa JCC wakiongozwa na Sara wakuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunajifunza ni kwa jinsi gani ambapo Yesu anakubali kuweza kubeba hayo majukumu yeye mwenyewe na badala ya kuwategemea wanafunzi wake. Lakini kama ambavyo tumeona wakati huo Baraba anafunguliwa na Yesu ambaye hana hatia anaingizwa kifungoni, ambaye ni mtuhumiwa mashuhuri, yaani jambazi sugu lililoshindikana, lililofungwa kihalali kwa makosa yake yenyewe, linatolewa na Yesu ambaye hana tuhuma yoyote, yeye anafungwa. Ni kwa sababu yeye alikubali kubeba fadhaa na shida na yote ya kwetu ili kusudi sisi tuwekwe huru kama ambavyo Baraba anawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukitaka kuthibitisha hilo, ukisogea mstari wa 51 mpaka 53, hiyo ni Mathayo 27. Mathayo 27.
Nasoma Mathayo 27:51 mpaka 53.
Ndiyo.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo tunaona ni lile tukio ambalo Yesu akiwa msalabani alipofanya yale yanayotakiwa kufanyika, sio namna ya kuingia hapo tena, lakini tunaona kuna wafungwa waliokuwa wamefungwa mahali panaitwa kuzimu, walikokuwekwa kina Lazaro, yule Lazaro wa Lazaro na tajiri, unamkumbuka? Ehe. Kwa hiyo hao walifunguliwa kwa sababu tayari yule Pasaka ambaye amestahili kukaa kwenye nafasi hiyo ameshatenda kazi ambayo inayotakiwa kutendeka. Na kama ambavyo hawa kina Baraba majambazi sugu waliweza kufunguliwa, waliokuwa kuzimu waliweza kufunguliwa, na ndivyo ilivyo kwa mtu anayeokoka kwa namna ya kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna vitu kwa namna ya vifungo kama vya kina Baraba na ule ujambazi sugu uliokuwa ndani yake vinafunguliwa. Kuna namna ya kuzimu ambavyo imeshikilia maisha ya watu. Mtu anapookoka anafunguliwa na anawekwa huru, kwa sababu kuna Yesu ambaye amefanya hiyo kazi kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia ile Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ni tukio ambalo sasa Yesu tayari ameshakufa msalabani, amezikwa, na hii siku ya tatu amefufuka. Kitu gani kinakuja kutokea hapo?
Nitasoma Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Ndio.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini na hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu ni wakati tayari Yesu ameshafufuka, hayupo tena kaburini, na hii ndiyo tunayoiazimisha ya kwamba Yesu amefufuka.
Amen.
Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, hayupo tena kaburini. Yesu yuko hai na uhai wake unatakiwa udhihirike kwenye maisha yetu, kama ambavyo tunaona hawa wamama wawili wakitoka mpese mpese. Nikisema mpese mpese unanielewa? Au ni neno geni? Wakitoka mkuku, yaani nikisema mkuku unanielewa? Eh? Wakitoka wakienda kaburini kwenda kutazama maiti ya Yesu kwa mujibu wa mawazo yao, kwamba wanajua Yesu ambaye ni mpendwa wetu alitupenda kweli na tulimpenda, alitufundisha mambo mazuri na akatuahidia mambo mengi mazuri, lakini hawa watu wa jamii ya Kiyahudi na kwa kushirikiana na dola ya Kirumi wamemuua na hatimaye yuko kaburini. Siku ya jana ilikuwa ni Sabato, lakini siku ya leo ni siku ambayo sasa tunapata nafasi ya kwenda kumtazama yule maiti wetu. Haya yalikuwa ni mawazo yao, lakini Yesu tayari ameshafufuka, hayupo tena kaburini, na malaika akashuka kwa ajili ya kuja kulithibitisha hilo. Alikuwa kuna wajumbe wakina mama fulani wanakuja wawili, wakina mama mpo? Hii yaani wakina mama, mahali pasipokuwa na kina mama kuna namna fulani ambapo haijakaa sawa, lakini pakiwa na kina mama, halafu kina mama wakikaa kwenye nafasi zao, bana, mambo yanakuwaga hivi. Na akina mama wa JCC, mimi najua huu moto mliouwasha, yani usizimike, yaani mtakuwa mnaambukiza kutoka kwa kina mama kuja kwenye kanisa, si ndio jamani? Na hawa kina mama wawili wakajitwaa mpese mpese, wao wawili. Wanafunzi walikuwa wengi zaidi ya wale 12, lakini tunaona pale walitoka wakina mama wawili. Hatumuoni Petro, hatumuoni Mathayo, hatumuoni Andrew, hatumuoni Simoni, hatumuoni Filipo. Tunaona akina mama wawili wakitoka mbio mbio kwenda kule kaburini, na malaika baada ya kufika mahali pale, kwa sababu kulikuwa na walinzi wa Kiyahudi ambao wamewekwa kwa ajili ya kumlinda Yesu asitoke ndani, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Yesu ni kwamba siku ya tatu atafufuka, na wakaweka walinzi ya kwamba asitoke mle ndani, wasije wakaja wanafunzi wake wakamwiba. Lakini malaika aliposhuka, alishuka kwa utisho wa ajabu, alishuka kwa utisho wa ajabu. Kwanza wale walinzi wakatetemeka kwa hofu kuu, wakatetemeka kwa hofu kuu, na alikuwa anawaka kama umeme. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Mavazi yake yanameremeta kama theluji. Huyu ni malaika ujue, sio Yesu. Huyu ni malaika, huyu ni mjumbe tu. Hata kama yeye mwenyewe Yesu alikuwa anaonekanaje? Unaweza kupata picha? Eh? Unaweza kupata picha kwamba kama mjumbe ameshuka kwa utisho namna hiyo, mpaka wale walinzi walitetemeka na wakawa kama wafu. Yaani unajua ile hofu, unapigwa hofu mpaka unakuwa kama maiti. Kwa sababu kuna utisho mmoja wa ajabu sana, lakini ni kwa sababu kuna mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo walimweka kule ndani, amefufuka na mambo ya utisho na kuonyesha kwamba kweli kuna uhai ndani ya haya mambo yanaonekana hadharani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wale kina mama wakaja wakiwa mbio, wakiwa na hamasa ndani kujua kilichoko huko ndani. Baada ya kufika pale, yule malaika akawaambia ya kwamba nendeni mkawaambie wanafunzi wake ya kwamba tayari huyu Yesu ameshafufuka, tayari Yesu hayupo kaburini, na mkawapasha habari ya kwamba waende mahali ambapo Yesu amewaambia watakutana, na mahali penyewe sio pengine bali ni Galilaya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na mimi mchana wa leo ninakuja kukupasha habari ya kwamba kwa Yesu kufufuka kuna mahali tunatakiwa kwenda kukutana naye ambapo ni Galilaya yetu. Unaijua Galilaya yetu? Unaijua Galilaya yetu? Unaijua Galilaya yetu? Kama huijui basi tutakutana tuelekezane. Bwana Yesu asifiwe. Galilaya yetu ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni huu ujumbe ambao malaika Anawapatia hawa kina mama ya kwamba tayari alichowaambia huyu Yesu ambaye amekuja kumtafuta hapa tayari ameshatimia. Kuna mahali ameelekea, na hapo sio pengine bali ni Galilaya. Kwa hiyo mwapashe habari wanafunzi wa Yesu ya kwamba waende pamoja na nyinyi Galilaya, ndiko mnaenda kukutana na huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale kina mama wakatoka mahali pale wakielekea kwa wanafunzi, lakini kabla ya kufika kwa wanafunzi wanakutana na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Hebu sema Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Kwa hiyo na mimi ninatamani wewe ukutane na Yesu mwenyewe baada ya ujumbe huu wa Pasaka ninaokuambia mchana wa leo, ukakutana na Yesu mwenyewe. Maelezo ya malaika alimwambia ya kwamba wewe ukaambia wanafunzi wake kwamba Yesu ametangulia Galilaya na waende Galilaya watakutana naye. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu anawaambia ya kwamba nenda ukawaambie ndugu zangu. Malaika aliwaambia ya kwamba uende ukawaambie wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu anawaambia wale kina mama ya kwamba uende ukawaambie ndugu zangu, wale sio wanafunzi wangu tena, kwa sababu tayari hao wameshaokoka na wamekuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni ndugu wa Yesu, na wewe ni ndugu ya Yesu, na wewe ni ndugu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nione mikono ya ndugu wa Yesu hapa. Nione mikono ya ndugu wa Yesu. Yaani wewe ni ndugu yake na Yesu kabisa. Yaani wewe ni kopi kabisa. Tena unafanana na Yesu kabisa. Haijalishi ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtoto, lakini kama umeokoka na Yesu yuko ndani yako, wewe ni chapa ya Yesu kabisa. Kwa maneno ya Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ukawaambie ndugu zangu tukutane Galilaya, tukutane Galilaya, tukutane Galilaya. Na Yesu kama ambavyo tunauadhimisha ya kwamba amefufuka, na hivyo ndivyo iwe halisi katika maisha yetu, ya kwamba kila kitu ndani yetu kuna mahali fulani kinatakiwa kufufuka na kukaa mahali ambapo panapotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama malaika alivyoshuka mahali pa jiwe walipokuwa wamemzidia Yesu kuweza kutoka, lakini wale walinzi wenyewe walipigwa na hofu, wakawa kama wafu, wakawa kama wafu. Na mimi nakutangazia mchana wa leo, wewe ambaye umeokoka na unaiazimisha kufufuka kwa Yesu mchana wa leo, wale wote ambao wamekaa kwenye maisha yako kwa namna ya walinzi kukuzuia usitoke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na wakapigwa utisho, wakawa mithili ya wafu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wakakuone kwa namna ambavyo ni nje ya ufahamu wa kawaida, wakakuone kama umeme ambao walikuwa waking'aa yule malaika, na wakakuone uking'aa mithili ya theluji kama ilikuwa aking'aa yule malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukijua ndani yako kuna tumaini la Galilaya yako mahali fulani, kuna tumaini lako la Galilaya yako mahali fulani, kuna tumaini lako la Galilaya yako mahali fulani. Kama Yesu ambavyo ametoa maelekezo ya kwamba tufanye kama kumbukizi, na hii kumbukizi tunapokumbukia inaamsha kitu fulani ndani yetu na kujua ya kwamba hatutakiwi kuwa wanyonge tena, hatutakiwi kuwa wa kawaida tena. Lazima kuna namna tunatakiwa tuwe, na hiyo namna ndio hii Yesu ambayo atukumbusha mchana wa leo. Tukienda kumalizia na andiko moja kwenye Wakorintho wa kwanza, andiko moja kwenye Wakorintho wa kwanza, kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 14 mpaka wa 20.
Amina, nitasoma
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 15:14 mpaka 20. Biblia inasema, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, Sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Unaweza kukomea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni maneno mazuri na yenye nguvu ndani yake ambayo Mtume Paulo anaandikia hii jamii ya Korintho. Na haya maneno anasema ya kwamba ukianzia mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Jamani, Kristo amefufuka hajafufuka?
Amefufuka.
Kristo amefufuka hajafufuka?
Amefufuka.
Kwa hiyo basi kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Maana yake kama Kristo amefufuka, kuhubiri kwetu sio bure. Kuhubiri kwetu kuna thamani, kuhubiri kwetu kuna maana, kuhubiri kwetu kuna matokeo makubwa. Haijalishi tunahubiri kwa namna ya kwenda mitaani kama mikutano, au tunashuhudia mtu mmoja mmoja, au tunafanya uinjilisti wa majumbani huko ambapo unakoishi kwenye jamii, au tunahubiri kwa namna ya YouTube na kurusha mahubiri kwa namna yoyote. Haijalishi hatuyaoni matokeo kwa namna ya macho, lakini kuhubiri kwetu sio bure. Na mimi nikutie moyo wewe ambaye unahubiri kwa namna yoyote ile, ambaye unapeleka injili kwa jinsi yoyote ile, kuhubiri kwako sio bure. Kuhubiri kwako sio bure. Kuhubiri kwako sio bure, kwa sababu Yesu amefufuka. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Yesu amefufuka hajafufuka?
Amefufuka.
Aha. Kwa hiyo kama Yesu amefufuka, imani yetu sio bure. Imani yetu ina maana, imani yetu ina thamani, imani yetu ina nguvu. Haijalishi wewe wanakuchukulia kawaida, wanakuchukulia poa kwamba unaenda kanisani, unaenda kulialia lia huko, wanakuona kama vile umepoteza uelekeo, lakini sikia nikwambie, imani yako ambayo umebeba katika Kristo sio bure. Ina maana na ina thamani kubwa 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 kweli kweli. Mstari wa 15 anasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni mashahidi wa kufufuka kwa Yesu au sio? Sisi ni mashahidi wa kufufuka kwa Yesu au sio? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama kidete na kushuhudia kweli kabisa asilimia zaidi ya 100% ya kwamba Yesu Kristo alifufuka, alifufuka, alifufuka na yuko hai, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Anafanya nini? Anafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuombea wewe na mimi ili kusudi yale ambayo ameyafanya pale msalabani kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa, kwa shida nyingi, yaweze kutimia kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma mstari wa 17 kwamba iwapo Yesu hakufufuka na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kuna ambaye bado yuko kwenye dhambi? Hamna? Aha. Kwa hiyo basi kama Yesu Kristo amefufuka, maana yake hatumo kwenye dhambi tena. Maana yake zile dhambi aidha za kurithi za kutoka huko nyuma kwenye kizazi cha Adam na Hawa, na hata dhambi za kwetu sisi wenyewe kwa maisha ambayo tunaishi hazitakiwi kuwa ndani yetu. Maana yake Kristo amefufuka na ameingia ndani yetu, amekuwa hai na kuuisha kila namna ya uungu ambao tunatakiwa kutembea nao katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye umeokoka na umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, swala la dhambi ndani yako halitakiwi kuwemo, halitakiwi kuwemo. Na kwa Yesu kujua hilo, akasema ya kwamba atakuletea msaidizi ambaye Na kukusaidia kuyaweza yote ambayo unayotakiwa kuyashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukisoma mstari wa 18, maandiko yanasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kuna wapendwa wengi ambao wametangulia. Kuna wapendwa wengi ambao wamefariki. Kuna wapendwa wengi ambao yamkini ni jana, juzi, leo au na kesho wataondoka. Lakini kwa mtu ambaye amempokea Yesu aliyefufuka, aliye hai, anapokufa huyo amelala. Yaani huyo amepumzika tu huyo. Yaani huyo amepumzika tu. Maana yake kuna ufufuo ambao unaokuja, ataamka. Kama ni ambavyo nyumbani mtu amelala unamwamsha. Bwana amka, kumekucha, amka, kumekucha. Kwa hiyo kuna wakati ambao utakaofikia, lakini tu kwa mtu ambaye amekufa katika Kristo, kwa mtu ambaye amekufa katika Yesu. Kwa hiyo hili litukumbushe, tunapoadhimisha kufufuka kwa Yesu, kule kufufuka kwa Yesu, tukae katika mkao ambao hata kama kesho tunakufa, tunasema kufa kwetu ni kulala. Kufa kwetu ni kulala. Na kwenye hili wacha nikwambie ukweli, hakuna sala ya mchungaji, hakuna sala ya askofu, hakuna sala ya shehe, hakuna sala ya watu gani itakayobadilisha hatima yako, aidha ya kufa mazima au kulala, bali ni wewe mwenyewe unatakiwa kutengeneza na kuishi katika maelekezo na muktadha ambao Mungu anautaka kuishi katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utakapokufa tutasema umelala, tutasema umelala, tutasema umelala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mimi unaona kama vichekesho kwenye ibada za mazishi. Unakuta kuna mtu kabisa yani alikuwa anafahamika, yani huyu, yani tulikuwa tunasubiri tu huyu yani aondoke atupisha hapa duniani. Kuna mwingine amefumaniwa, amepigwa visu huko, lakini kwenye ibada za maombi au ameiba kibaka, amepigwa na wananchi wenye hasira kali, lakini kwenye maombi ya mazishi umlaze mahali pema peponi. Wewe pepo gani hiyo ya kulaza watu ambao hawafai? Haijalishi anaongoza sala ni sala, si ibada ya mazishi, atasema maneno gani au maombi gani, hakuna kitakachobadilisha, hakuna kitakachobadilika. Ni mpaka Yesu ambaye amefufuka awe amefufuka halisi ndani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini pia ukisoma mstari wa 19, kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kristo amefufuka, hajafufuka? Maana yake kama Kristo amefufuka, sisi sio masikini, na badala yake ni sema basi, sema basi. Au hutaki wewe kuwa tajiri? Au hutaki kuwa tajiri? Kwa hiyo kama sisi sio masikini kuliko watu wote, sisi ni matajiri kuliko watu wote. Na utajiri ulio halisi ni ule utoshelevu wa ndani. Ni ule utoshelevu wa ndani. Unaweza ukamiliki magari na magorofa, lakini kama hakuna utoshelevu ndani, unaweza ukanywa hata kwa kujinyonga au unajipiga risasi. Si umeshaona mambo kama haya? Mtu anamiliki magari, majumba na maisha mazuri kwa jinsi ambavyo unamuona kwa nje, lakini ndani yake hakuna kitu. Anaamua kujiondoa na anaenda mahali ambako nafikiri hapa juu asingepakimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na wewe uliokoka na umempokea Yesu aliyefufuka na akafufuke upya ndani yako, na ujione wewe ni tajiri kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna utajiri wa utajiri kama kuokoka. Lakini napokusema kuokoka, kuokoka kwa kumaanisha, sio kuokoka kwa namna ya kuhudhuria ibadani. Ukiokoka kwa kumaanisha yale ambayo yameshindikana mahospitalini, yameshindikana kwa waganga, yaani rufaa ya rufaa, ile rufaa ya rufaa, yaani utakuwa ni wewe. Yameshindikana kote huko, Wewe ndio utakuwa suluhisho wa haya yaliyoshindikana. Jamani, huo sio utajiri huo? Hii, sasa mbona unajichukulia kawaida? Hebu usijichukulie kawaida kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukimalizia mstari wa mwisho, mstari wa 20, maandiko yanasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana yake kama yeye ni limbuko ambaye amefufuka, na sisi tunafuatia, na sisi tunafuatia. Haijalishi mimi nitakufa leo, nitakufa kesho au kesho kutwa, nitakuwa nimepumzika, lakini kuna siku moja nitaamka, nitaamka, nitaamka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoadhimisha Pasaka hii, Yesu Kristo aliyefufuka na akafufuka kwa upya ndani yako, na ukabadilisha mtazamo na mwenendo katika maisha yako ya wokovu. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako mchana wa leo, na kwa yale yote ambayo umezungumza nasi mahali hapa. Mungu ukatusaidia kuweza kuyaishi na yakawe halisi katika maisha yetu. Sifa, utukufu na heshima Bwana tunakuachia wewe, na hata tunapoenda majumbani mwetu kwa ajili ya kusherekea sikukuu hii Bwana, tukasherekee katika namna na mtazamo ambao Bwana wewe unautaka. Tunaomba hayo ni katika Kristo Yesu Baba, amen.
Amen.
Bwana atubariki sana na tuwe na sherehe njema.